Walivyo soni sivyo walivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Kentwe,
Naam.
what's up? Nini? Kuna tatizo?
No, hakuna tatizo lolote. Ni Dr. Ken anakuhitaji.
Ken
Yes, ameniagiza kwako.
ananihitaji mimi, what for? Kuna nini cha muhimu sana kwangu mpaka anihitaji?
Sijui, lakini nadhani anakuhitaji ukamuassist kwenye operation.
What? Mimi?
Mbona umeshtuka sana?
Si 007 yule? You must be kidding. So unanitania.
No, sikia dokta. Nadhani toka tumefahamiana hatuna kawaida ya kutaniana au kuchokozana. Ni kweli ameniagiza.
Well, go tell him I'm a doctor, not a butcher man. Okay?
Okay.
Ken. Ken ana nini na mimi?
Doctor.
Yeah.
Yeah. Karibu. Yeah.
Vipi? Ulikuwa unataka kutoka nini?
Yeah, kuna mgonjwa nje ya hapa natakiwa kumwattend kabla sijarudi tena hapa. Vipi? Kuna kitu nataka kuzungumza na mimi?
Sijui niseme tatizo, shida au malalamiko. Mimi naona hii ni malalamiko kwa sababu hapa sasa hivi hospitalini sheria, kanuni na taratibu hazifuatwi kabisa.
Dokta, shida gani? Niambie, kuna shida gani? Kuna nini?
Unajua leo niko na ratiba ya kwenda theater.
Ndio.
Kwa sababu yule daktari ambaye alipangwa theater leo amepata dharura. Basi nikamuomba Dr. Susan. Lakini kwa majibu alionipa sidhani kama daktari ni professional.
Majibu gani, to be specific?
Kwa kifupi aligoma. Sio kama namchongea, lakini aligoma.
Samahani dokta. Kuna tatizo kidogo. Kuna mgonjwa ambaye ndugu zake wamegoma ku...
Hilo tatizo ninalijua.
Okay.
Naomba uniitie Dr. Susan aje hapa sasa hivi.
Okay. Itakuwa vizuri kwa sababu Dr. Susan huyo mgonjwa ni yeye ndo anamwattend.
Mwambie aje sasa hivi, namhitaji hapa.
Sawa.
Itaisha.
Enjoy your faces, enjoy your faces.
Damu imepatikana?
Hapana. Haijapatikana kwa sababu ndugu zake wamegoma kutoa damu. Wamedai kama atapatikana kuchangia sawa, ila wao hawako tayari.
Hivi hao wana akili kweli? Yaani mtu anatakiwa aingizwe theater afu wao wanagoma kutoa damu kwa sababu gani?
Mimi sielewi dokta.
Yaani how come?
Oh, sorry. Samahani dokta. Dr. Lewis anakuhitaji ofisini kwake sasa hivi.
Nataka niliweke sawa kwanza hili. Ni kwa sababu gani ndugu zake wamegoma kumtolea damu? Why?
Lakini ndugu ndio wenye maamuzi.
Mgonjwa wao aingie theater ama la? Kama ndugu amekataa, sisi tutafanya nini?
Hao ndugu zake wako?
Wako chini huko wanajadiliana.
Dokta
Nimeshasema. Yaani huyu mzee hata kama anakufa leo hii hapa, mimi ndo msimamizi wa familia na kila kitu kitakuwa chini yangu.
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi ndo mama yenu. Lazima mnisikilize. Na chochote mnachokijua cha baba yenu kitakuwa chini yangu mimi.
Kwani tatizo ni nini? Kinachotakiwa si kuidhinisha tu hapa ili mzee aingizwe theater au kuna kingine?
Wewe huwezi kuona tatizo. Akili yako nafikiria hapa tu. Hebu jaribu kufikiria basi kama sisi. Fikiria zaidi. Utaona kwa nini sisi wawili tunakataa.
Hey, halafu linapokuja suala la kutoa damu, yani ni lazima.
Habari zenu?
Nzuri.
Mrs. Helen.
Yes.
Nataka kujua sababu ni nini mpaka mnasigana sigana kuamua mgonjwa wenu apelekwe theater wakati imeshauriwa hivyo.
Dokta, unajua shida ni kwa mtu ambaye atachangia damu. Yaani hicho ndo kikwazo.
Na nyie mmeshindwa kuchangia damu kwa ajili yake?
Unajua dokta, kuna maneno kwamba unaweza kupata maambukizi ya ukimwi kwa kutoa tu damu. Na hivyo sisi na watoto wangu hao hatuko tayari kutoa damu. Labda kama akitokea mtu yoyote, tupo tayari kumlipa kwa gharama yoyote ile.
Mrs. Helen, mmeambiwa kuwa benki ya damu haina damu ya kutosha. Na nilitegemea nyie kama ndugu mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hili linafanyika. Hivi huyu ni mume wako kweli?
Dokta, unamaanisha nini kwa kuuliza swali hilo? Kwa hiyo ningekuwa simpendi mume wangu au simjali, ningemleta hapo hospitali?
Na kama kweli ni mume wako, umemtoa kote huko mpaka umemleta hapa, kinachokufanya unashindwa kutia saini apelekwe theater ni kitu gani? Ni kitu gani? Okay, tutajua nini cha kufanya. Nyie endeleeni kukaa hapa, mtie mgomo, lakini kwa hali ya mgonjwa wenu ni lazima aingie theater. Na nitafanya hivyo.
Doctor, wait, wait. Ina maana mmeamua kama mumuingize theater bila ridhaa yetu?
Sweetheart, mimi ni daktari. Niko hapa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Na kama njia pekee ya kuokoa maisha yake ni kufanya hivyo, nitafanya. Kwa sababu kuna sheria na kanuni zinazonilinda. Excuse me.
Vipi, mbona uko peke yako? Dokta yuko wapi?
amesema anamshughulikia mgonjwa kumuingiza kwenye operation. Ni yule mgonjwa ambaye ndugu zake walikataa kusaini kuingia kwenye upasuaji.
Sasa anashughulika kivipi bila kupitia hapa?
Inawezekana labda anawabembeleza ndugu zake ili waweze kukubali, lakini nimempa taarifa kwamba unamhitaji hapo ofisini haraka sana. Hajanijibu kitu.
Si unaona dokta? Unafikiri kwa system hiyo tutafika? Kama anakuletea ujeuri wewe, sasa sisi wa chini itakuwaje? Hatutafika.
Mpaka kesho mgonjwa wenu atakuwa katika hali inayomruhusu kuingizwa theater. Kwa hiyo endeleeni kuwa na matumaini.
Dr. Susan, Dr. Lewis ameshatoka.
Wewe umejuaje kuwa nina shida naye?
Si alikuita na ukakaidi. Taarifa zako ninazo. Na unafanya hapa kazi bila kufuata taratibu zote za ofisi.
Dr. Ken, inaelekea unafuatilia sana mambo yangu.
Now tell me. Ulikuwa unasemaje?
Sina cha kukwambia, ila nachokuomba ufuate taratibu tu za hapa ofisini. Hapa sio chuoni, acha na mambo yako ya kichuo chuo. Hapa tumekuja kufanya kazi, na ukiendelea hii hospitali unajua utapotea.
Dr. Ken, mimi siogopi kupotea kwa kuwa ndo maisha ya kila mwanadamu. Ninachokiogopa mimi ni kupoteza uhai wa mtu kwa sababu kazi yangu ni kuokoa.
Andaa hayo majibu yako ya shombo kesho kwa dokta wako, alafu useme sijakutahadharisha. Siku njema, kazi njema.
Baby. I'm excited, yani unajua. As if it's me. Hey, you get to do it, sawa, and still haupati the satisfaction.
That's for real.
Ah. Hey, wow.
Ah, ila unahisi inawezekana kweli?
Ah, wapi? Unajaribu kumtongozesha sasa hivi nani? No way, hapana, sifanyi. Hapana. No. Is that calm moment like, 'cause I only feel like.
Ooh.
Here comes a bride.
Okay. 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 Girl, give me a spin. Hey, a little clap for the dress code. That's my girl.
Thank you.
Ah, merci, merci beaucoup.
How do I look?
Kumbe kweli yale makoti yanafichaga mambo mengi mazuri.
Ulikuwa hujui.
Really?
Ah, umechelewa mengi. And they knocking. So you get yourself. You get yourself at the door. So let's go. Let's go.
Oh. Hi, babe.
Hi. Hello, Susan.
Hello.
Hi. Hi.
Hi.
Hi. Susan? Kutana mke wangu Stella. Stella, Susan. Susan. I know. I know. Just calm down. Just calm down. Samahani kwa hili. Sikuweza kukueleza zaidi ya kukutana na yeye macho kwa macho. I'm sorry.
Okay, huyu ndo Susan.
Of course, Susan.
Susan, Alfred ameniambia mambo mengi kuhusu wewe. Na nashukuru sana nimepata kukufahamu, nimepata kujuana na wewe.
Stella, let me handle this, please. Good. Susan, kuna sababu ya mimi kufanya hivi, darling. To be honest, nilihitaji scholarship by that time. So nikalazimika. I'm sorry.
I understand, naelewa. Really?
Not okay. Susan, please, I made a mistake.
Asante kwa kuniharibia siku and nadhani sihitaji kukasirika zaidi hapo. Okay? You can go now.
Ungenipa nafasi ya kunisikiliza, please. Susan, I'm sorry.
Nigga. Excuse me. Excuse moi. Huh? Excuse moi, Mr. and Mrs. Huh? Whatsoever. I'm sorry. You heard my girlfriend. She said go.
But I said I'm sorry.
Okay, so go. I think you heard her. Sawa. Amesema nenda, genda. Okay?
Susan.
Go.
Darling, please, let's go.
Yeah, you take,
Susan, I'm sorry.
you go. You actually take your darling. You go. Just go. So go.
Raphael,
Yep, unasemaje my dear?
Unafikiriaje swala letu la ndoa? Maana nimeshakutambulisha nyumbani na sioni chochote kinachoendelea.
Wow. Sikutegemea kabisa kwamba unaweza kuuliza swali kama hili. Umewaza nini leo? Maana sikujipanga kabisa kujibu swali kama hili.
Sasa mbona unacheka? Ina maana nimeongea swala la kichekesho, si ndio?
Hapana. Unajua swala la ndoa lazima tulipe nafasi. Inahitaji faragha na muda, kwa sababu ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inahitaji nafasi katika swala la kujadili. Mimi nadhani cha msingi kabisa tuyamalize haya ambayo yametukutanisha leo, then tutakuja kudiscuss swala la ndoa. Au unasema
Sawa, ndo mpaka lini?
anytime?
Anytime means no time. Niweke wazi tu.
Hapana, usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Unajua swala la ndoa ni swala la baraka. Kwa hiyo lazima tukae na wazazi, tushirikishe ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo ninavyosema anytime ni kwamba tulipe muda kidogo. Yaani ondoa shaka kabisa.
Au ni bipolar?
Oh, muone jinsi alivyo.
Oh my God. Oh my God. Ila last time ilikuwa worse.
Vimetoka wapi?
Ah, ni yule mteja wangu pale ameniagiza niwaleteni vinywaji.
Mrudishie, mwambie tunashukuru sana ila tumekuja hapa tutajihudumia wenyewe, sawa?
Labda itakuwa nawafahamu.
Mrudishie, mwambie asante. Okay?
Hey, Suzy.
What?
What nini? Mbona hujawa mstaarabu kwa kaka wa watu?
Wamesema wanashukuru. Watajihudumia kwa pesa zao wenyewe.
Okay, haina shida.
Mstaarabu?
Yes, mstaarabu.
Kwani tumekuja hapa kunywa ofa za watu?
Oh, come on. Suzy, hivi utaumwa, yani utaumwa kama utaacha kuwa prismatic just one night. One night. Just one night.
Jennifer, hao wanaume wako hivyo hivyo, my dear. Utakunywa vitu vyao, utakula vitu vyao, mwisho wa siku wanakuletea vitu vya ajabu.
Who cares? Who cares, Suzy? Sikiliza, okay, fine. I know you're prismatic. Najua uko very straightforward. Najua kwamba yes, all that shield najua. Nakuelewa. Okay. Lakini basi lower your guards. Baby, yani kwa usiku mmoja, you know? Kwa usiku mmoja tu.
Hebu subiri kwanza turudi nyuma. Who cares?
Listen.
Did you just say who cares?
Darling. Come on. Loosen up a bit. It's not right.
You can be serious.
I am.
Samahani sisters. Nilikuwa nimewaagizia vinywaji kwa nia njema tu. Sikuwa na nia mbaya.
Ah, usijali. Tunaelewa. Kwa hiyo. Wala, yani it's okay.
Okay. Nilikuwa naomba basi mpokee vile vinywaji kiroho safi kabisa.
Usijali. Mwambie tu avilete, yani wala havina neno. Usijali.
Nashukuru kwa kupokea ofa yangu. Mimi nimekaa pale, kama mtahitaji vinywaji vingine basi mnaweza mkamwagiza mhudumu.
Ah, haina neno, sawa. Tutamwagizia tu. Haina neno, usijali.
Haya, asante.
Asante.
Bwana vipi, ulifanikiwa kumshawishi?
Sorry, excuse me?
Nakuuliza, umefanikiwa kumshawishi yule dada? Maana hatoki humu ndani bila kuwa na mtu
Unamaanisha dada yupi? Maana wako watatu pale.
yule ambaye uliongea naye mwisho. Na kama haujafanikisha ndugu yangu, tatizo hilo, utakuwa na bahati mbaya, itabidi umkazie ili ule kiulaini. Alafu ana balaa hatari ndugu yangu, Namaanisha ana mambo.
Yuh.
You just afu unajua alikuwa anafanya it's about ga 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 where cha it's a stomp.
Sonia, una nini? Haufurahi? You're not here. What's up? Mbona umepoza kama vile uko msibani? Ni nini? Hebu changamka bana.
Yani, honestly najaribu kujichangamsha lakini kuna jambo linanisumbua, naona linanipa wakati mgumu sana.
Jambo gani? Hilo jambo limetokea wakati gani? Yetu wote tumetoka nyumbani tukiwa sawa. Not so.
I know.
Hasa mimi nafikiri huu sio wakati sahihi. Kwa sasa hivi jamani, siwezi kuambia. Tu enjoy, tucheze mziki, lakini ikiwa tayari nitawaelezea.
Basi tucheze mziki like you're saying it, like you mean it. So tucheze mziki, wewe umekaa mwenzetu umeduaa, alafu tuna enjoy sisi peke yetu as if Sonia hayuko around.
What?
Okay.
She's in heaven.
Ah, heaven umeenda mbali.
She's in heaven.
No, she can't be in heaven bana.
She's chilled in the clouds, yo. Anyway, guys, mnajua na mmeshasikia kinachokuja. Drinks are coming, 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 coming. Sijui tumnyweshe huyu leo.
Maji ndo afya.
Wewe, maji ndo afya kitu gani?
Maji ndo afya nyumbani, unywe maji, huku unywe maji Sonia.
Kitu gani? Maji ndo afya, muangalie.
Ah.
Sijui tukanywesha leo ni tunakunywa kunywa kunywa mpaka asubuhi.
Afya. Mtu mwenyewe wembamba kama nini ujifanya afya.
Huyu sijui ana matatizo gani. Anakunywa maji afu ananipa mimi. Mnaniona mimi sasa hivi naenda washroom. Naona mambo afu mimi sipendi tabia yako.
Unanisaidia.
Kwa mwili gani Sonia, maji ndo afya?
Yaani
Alafu usikie ati si ananisaidia. Unywe. Ila huyu leo tumnyweshe.
kwenye drinks utapatikana kwa kweli.
Eh?
Kwenye drinks tu amepatikana.
Enjoy your faces. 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 Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.